Bwana, tusonge mbele katika sehemu ya 18 kama kawaida ya Pakito na Kita Undercover na The King Can Kill mzigoni kama kawaida kutoka Full Respect Family.
Na
Huyu hapo namuita Sadiki ma DVD kutoka pale Masasi Kaumu, karibu kabisa na Damu Viazi. Lakini ofisi ya pili inapatikana pale Mangaka, roundabout Mtamba Swala pale. Unajipatia movie zote kali kwa bei jumla na rejareja kutoka Full Respect Family na madj kali kutoka TZ. Single movie kila siku zinapatikana. Ni Sadiki ma DVD wa pale Masasi Kaumu, karibu na Damu Viazi na pale Mangaka. Roundabout ya Mtamba Swala. Unapofika pale kupata movie zote kali kwa wakati unaweza kuhitajika, season na single movie mpya mpya.
Nakupa wapi
Hii hapa ni 18 kitu na kita Undercover. Hebu tusonge mbele bila kupoteza time.
maliza mwenyewe. Oh sheri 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 motema.
Haya sasa ni 18, hii hapa inazidi kusonga mbele kutoka Full Respect Family, habari mjini. Mambo ndivyo alivyokuwa, makubaliano ikaonekana kuweza kuwa sifuri. Mr. King akaamua kuweza kuondoka na Dalo pamoja na binti anaweza kumuita Amy. Mzee akamwambia mimi nikuache kwa sasa, ila kwa wakati mwingine tutawasiliana zaidi. Taza yeye aliachwa nyumbani kutokuweza kwenda mahali yote. Kwa hiyo mpango wa kuweza kumpata Amy pamoja na Dalo pasipo kuweza kumwachia Taza ni kitu ambacho kiwezekana. Lakini Taza anajua kabisa kwamba vile tutakavyokuwa, alijaribu kuweza kumshauri mheshimiwa. Ina maana kwamba umeshindwa kuingia makubaliano na watu hao. Ni kwamba wewe mpendi dada yako, unataka aweze kufa. Akamwambia funga mdomo. Kwa hasira akajikuta amemdhuru mkononi Taza, kumpiga na kitu ambacho ni kizito. Kwamba ni kiasi gani anampenda Amy dada yake. Lakini aliuliza hivyo kwa sababu fulani Taza. Hapa akapata jibu. Huenda Amy akaweza kuachiliwa akiwa huru. Lakini baada ya Amy kuweza kuachiliwa, Dalwa akaa katikati yake kuweza kufa katika mikono ya Mr. King. Sasa Taza kama polisi mpelelezi lazima kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu kuweza kumsaidia Dalwa kama makubaliano alivyoweza kuingia kwamba utakaponipatia Taza, Dalwa naye pia nitaweza kumwachia huru. Ila alitaka kwamba dada yake kwanza aweze kuachiliwa kwa sababu katika issue husiki. Fika huko babako ana hasira kishenzi, akiangalia anatamani uwa huyu. Hebu ngoja. Mr. King ana matatizo. Nini tena? Ana faida gani? Kama amekuja mpaka pale na ndharau, ina maana kwamba hana thamani na maisha ya dada yake. Sasa nataka niweze kumuonyesha nimtumie maiti ya dada yake. Kaambia hapana.
回来吗？
Binti anasema utakavyoweza kuniua mimi huwezi kupata chochote unachoweza kuhitaji. Ila utakapoweza kuniachia mimi ni rahisi kuweza kupata kila kitu unachoweza kuhitaji. Utampata Taza, lakini kwa makubaliano kwamba ukimpata Taza, Dalo naye pia hawezi kumwachilia. Hii ni plani ya Amy sasa. Lakini Dalo alikataa, akaambia hapana. Huyu binti hahusiki na chochote na naomba katika issue asije kaweza kuingizwa. Binti akamwambia ndivyo nilivyoweza kuambia. Niachilie mimi utampata Taza, na baada ya kumpata Taza basi mwachilie Dalo.
不兑现，三是
Akaambia sawa. Na ole wako ikaweza kuwa tofauti. Kitakachoweza kutokea kwa mtu huyu ni kifo. Mr. King shida yake ni Taza, sio kingine. Sasa Bwana Cheng akamleta Taza moja kwa moja katika laboratory. Masuala uchanganyaji wa kemikali kuweza kupata ile formula asilia ya cocaine, lakini Taza anataka kuweza kufanya mambo aweze kudelay kutokuweza kuonyesha formula asilia ya madawa ya kulevya iko vipi. Zilikuwepo chupa nyingi tu, nyingi tu hapa, sehemu ambapo ataweza kufanyia kazi yake ya utengenezaji na uchanganyaji wa hiyo cocaine iliyokuwa ikiweza kuhitajika, lakini mzee anataka kuweza kuiba formula kabisa, kwamba hata kama Taza akiweza kuondoka hapo baada ya kuweza kumpata dadake, formula utengenezaji wa cocaine atakuwa ameweza kuipata. Kwa hiyo kutakuwa hakuna shida. Ila Taza sio mpuzi, kumbuka ni askari. Hayupo tayari kuweza kumuonyesha mtu siri ya utengenezaji wa sumu ambayo itakuja kuweza kuathiri watu wengi. Kwa hiyo imebaki kuweza kuwa siri, ndio maana anategemewa katika pande zote mbili, kwa Mr. King na Mr. Cheng. Hakuna yote mwenye formula hiyo. Ni siri yake. Formula iko katika ubongo wako, kama ukimua huyu ina maana kwamba huna chochote unachoweza ukihitaji wala huna chochote utakachoweza ukipata juu ya njia za kuhitaji kuweza kutengeneza pesa vile unavyoweza kuhitaji. Hiyo ni 18 tu. Kwa hiyo anakwenda kwa kuweza kutumia akili zaidi.
Kung'ata na kupuliza kwake si tabu. Kote kote ni kwamba lazima kuweza kusaidia. Kujionyesha ni mzuri kwa magaidi na pia kuonyesha uzuri wa kazi yake anaweza kuifanya kwamba ni jinsi gani pia kuweza kumsaidia Dalwa katika mabadilishano yatakayoweza kufanyika hapa. Lakini inaonekana dhahiri kuna makubaliano ambayo tayari alishaweza kuingia kati yake yeye pamoja na Amy mpaka kuweza kupiga chapa ya ufunguo ambao ni wa system control room. Akaenda kwa Sonara kwa lengo la kuhitaji kuweza kuchongesha na mwisho wa siku ndipo alipoweza kuarestiwa. Hilo nafikiri kaka mtu alijui. Sasa upande wa pili alipokopa mkali anaweza kumuita Lotion ambaye yeye kuweza kumwamini mtaalamu anaweza kumuita Taza mpaka sasa hivi ni kitu ambacho hakipo. Wanafanya kazi tu hivyo kwa sababu wote ni undercover, lakini hana imani kwa 100%. Mina alikuja kuweza kutana naye.
是真的。
Alichoweza kumwambia ni jambo moja, kwamba tunazidi kuweza kupoteza muda na kwa muda tunaweza kupoteza utakuja kuweza kutuletea shida. Cha kwanza inabidi tuweze kutoa tofauti zetu na kujua ni jinsi gani kuweza kuwasaidia wote wawili. Akamwambia uko sahihi. Ghafla upande pili katika ngome Mr. Cheng AK47 natangulia mbele, anaishuka kwenye gari, watu wanashangaa mbona ni madam Amy kaachiliwa huru na Mr. King kama alivyoweza kuingia makubaliano. Kaja huru kabisa. Watoto wakashangaa wanamsalimia binti sio kuongea, karudi kwa kaka yake fresh. Lakini kuna kitu si bure.
艾米，
Kaka anatoka, Amy, Amy vipi?
艾米，回来啊！
Hataki mazoea.
你怎么回来？
Kuna shida gani?
艾米，
Amy anajua ni kipi anachoweza kukifanya. Ameshajua kazi ya kakake ni ipi. Na ni kakake mpendwa na anampenda sana, anataka kuweza kumsaidia. Kwa hiyo akafanya kitu. Kuna message ilitanguliza chini ya pindo ya mlango ya mkali wanaweza kumuita Taza. Hii ni message kutoka kwa jamaa wanaweza kumuita Dalwa. Sasa inatakiwa kuweza kufika kwake, na pia ni ujumbe unaweza kutumwa kisirisiri na binti wanaweza kumuita Amy. Kwa hiyo atakavyoweza kusoma ataelewa nini kinachoweza kuendelea na ni kipi cha kuweza kufanya. Taza inabidi kuweza kusepeshwa hapo, kutafutiwa mpango wa kuweza kuescape. Wewe maelezo kamili yalikuwepo hapo ndani. Baada ya kuweza kuyasoma alielewa kila kitu. Kipi kinachotakiwa kuweza kufanyika kwa sasa. Hapo sasa. Woda. Binti ule ufunguo baada ya kuweza kuchongesha sasa, anaingia ndani ya system control room ikiwa kuna mpambo aina yote. Wakati huo Taza inaonekana yuko busy na masuala ya uchanganyaji wa chemical kuweza kupata ile formula ya cocaine ambayo Mr. Cheng leo alikuwa ameweza kutega kamera zake kuhitaji kuweza kufuatilia formula mwanzo mwisho ili kuweza kuiba material ama formula kamili ambayo Taza anakuwa akiweza kuitumia hata kama akiondoka au kufa, yeye abaki na ile formula ya cocaine original. Kwa hiyo akawa anarekodi kila kitu, kaweka chip moving camera. Kumbe binti kazi aliweza kupewa na Taza ni moja ya kurekodi CCTV. Hatimaye baada ya kuweza kuirekodi ile picture, yani unakuwa na kitu ambacho wanakiita video capture. Unarekodi tukio kama ni dakika moja, alafu unaliweka linakuwa katika replay ya ile CCTV camera. Muda huo Taza anatoka. Kwa hiyo kinachoweza kuplay kule katika CCTV camera ni replay. Taza iko busy na mambo yake, kuna mtu kamletea baadhi ya mapipa sijui ya kemikali akamwambia peleka sehemu fulani. Lakini baada ya muda Taza kabadilisha mavazi, katoka na mavazi yule jamaa ambaye aliweza kuja na dustbin la uchafu. Ndio huyo anachomoka sasa. Jamaa alikuja kuchukua uchafu kashazimishwa. Taza ndio huyo anasepa. Bosi anaangalia, kumbe anaangalia replay. Kitu kimerekodiwa kikawekwa kwenye capture ya CCTV camera. Kwa hiyo anaangalia replay. Huyu jamaa kaachwa na chupi yake ya promotion tu hapa. Sasa bosi mdote anaangalia, mbona hichi kitendo jamaa anafanya tu ni muda huu tu. Kila saa yuko hapa hapa tu stage moja tu muda wote, dakika zinazidi kuweza kwenda. Yaani anaenda ngoja pumbavu. Utaira gani? Mbona kama unaniibia? Si ndio hawai? Binti ko zake uko ndani ya system control room. Taza anampa signal ya dole tatu kwamba kila kitu mukide, mkali ndio anasepa. Mpango wa binti umekamilika. Amy anajua kaka yake hawezi kumfanya chochote. Ndio anatoka speed afuatiliwe. Dada mtu akazuia msafara, kaka hawezi kwenda mahali yote, Dalwa ni lazima aweze kupona. Huu ni upuuzi. Pisha njia.
不许追！
Sipo tayari. Amy nitakupiga risasi.
好，
Unataka kuniua? Niue.
你打死我，我也不会让你去追他的。
Niue nijue kwamba unipendi. Hebu mtoeni hapa. Niachilieni. Kapiga.
Piga risasi pembeni, pumbavu. Twendeni. Wakafunga virago chapchapu ili ikiwezekana kuweza kumzuia Taza, maana ajua kwamba ana escape na anatorosha na Amy. Mamisho wa rodi mzee kapita na hizo hizo. Loshan ilikuwa haiko mbali. Alivyocheki gari inashambuliwa akajua lazima kuna kitu, huyo anashambuliwa ni nani? Inabidi naye kuweza kufukuzia na pickup yake. Gari ya samaki hiyo baba. Haya sasa. Hawa wameshambuliwa hawajajua ni nani aliweza kutoka. Anasimamisha gari, jamaa kapita na mie. Vipi, nini kinaendelea? Mr. Chen kuweza kumpoteza Taza alipata pressure sana. Sasa Taza kucheki kuna gari inamfuatilia nyuma. Kumbuka ni undercover ambayo hawajuani. Kila mmoja ikapewa majukumu yake. Sasa Taza afahamiani sana na Loshan. Lakini naye pia ni polisi mpelelezi ambaye ana chuki, ana hasira sana mtu huyu. Na mambo saiti jamaa inabidi kuweza kumkataa, kumbania. Kaona pana ni kumtokezea kwa mbele tu. Akapita shortcut. Ambloku kwa mbele. Leo sijui itakuwaje. Taza Loshan. Mwanaume kavuta kamba. Lakini yote ni mipango mirefu ambaye Taza kaipanga na Amy, lengo ni kuhitaji kuweza kumsaidia Dalwa. Loshan ajui. Akashuka bila pressure.
怎么了？
Nataka niweze kuona sura yako ni nani?
你是谁？
Loshan.
你现在
Wewe ndo unanifahamu lakini mimi sikujui.
我代表组织处决你。
Na sijajua yote yanatokana na nini. Nataka niweze kuona uso wako. Alivyocheki hakika ni Taza.
与狼共舞，死而生。
Wewe ndio Taza.
我回到华
Akamwambia mimi ndiye. Alitambulisha kama askari polisi mpelelezi.
现在杀了
Na jukumu la kazi yake kaletwa hapo kwa sababu kuweza kudhibiti magenge ya kiuni wanaweza kuhusika na biashara za keremeza madawa ya kulevya. Na hapa nipo katika mkakati wa kuhitaji kuweza kumsaidia askari polisi mwenzangu. Na si kingine. Ikiwa unanihisi vibaya,
华哥集团，如果你见
basi niwe. Lakini ikiwa unataka kuweza kumsaidia Dalo pia, niko katika hizo harakati. Swala kuweza kutoroka ni mipango niliweza kuipanga kati yangu mimi pamoja na binti wanaweza kumuita Amy. Nitakapoweza kurudi salama salimini katika mikono ya Mr. King, naye Dalo ataachiliwa salama salimini kuweza kurudi upande wa pili kwa Mr. Cheng. Na hapo tuendelee na kazi yetu kama kawaida ya kuendelea kuweza kupeleleza haya magenge mawili. Kwa hivyo tu kaa usubiri mpaka atakapoweza kutoka ndani baada ya mimi kuweza kufika salama, naye pia ataachiliwa. Ikabidi kuweza kumwamini Taza kwa maelezo aliweza kuyatoa kwamba atakapoweza kufika kwa Mr. King salama salimini, Mr. King kwa haraka haraka akili yake atamtuma kwamba yeye kaachiliwa huru na Mr. Cheng na atabeba jukumu la kuweza kumwachilia Dalo aweze kurudi katika mikono salama salimini ya mzee mzima, wanaweza kumuita Mr. Cheng ya Maraida. Gari kasimamishwa hapo mlangoni, anaishuka ni Taza. Baada ya kumwona ni Taza, wengi wanamkubali. Bosi alikuwa akiweza kumsubiria kwa hamu, watu wanakufa kwa sababu yake eti. Du, baba, ingia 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 Taza. Heshima kwako. Wakajua kaachiliwa. Sio kwamba ka escape kwa mipango iliweza kupangiliwa. Loshan ko zake nje anawasha fegi kusikilizia mambo atakuwaje. Dalo yuko chini ya ulinzi mkali sana, bunduki zinamwangalia, ni wakufa saa yote. Mleteni wakuku hapa. Maana anapoteza muda tu, Mr. King kashachoka kusubiri. Maana ni ujinga huu.
我告诉你，
Mipango ile mwanamke ni mipango ya kishenzi. Angalia kaondoka karudi kwa kaka yake, amesahau kuja kuweza kusaidia wewe. Alisema kwamba atakavyoweza kwenda kule atafanya Taza aweze kuja hapa. Nawe nikuachilie uweze kuwa huru kuweza kurudi kwa Mr. Cheng. Sasa je, inawezekanaje? Angali Taza sijamuona hapa. Wewe nitakuachaje uweze kuondoka huru? Unakufa leo. Nageuka kuna gari na timba. GMC. Nazama pale. Anashuka ndani Taza, Mr. King akwamini. Taza! Ah, hii pesa bwana lazima ishangilie. Taza alimcheki tu Dalo kwa signal fulani.
哎呀，你过来真好，
Hey! Uko salama kabisa?
太高兴了。
Upo salama? Na mpumbavu ni kumua tu sasa.
现在你的颜值啊，就一文。
Anaambia kama vipi?
Nilikuwa natamani kutandika risasi leo. Kama mpango wako ungefeli ungelikufa. Lakini kwa sababu nilichokuwa nikiweza kuhitaji nimekipata, basi na mimi na kuachilia huru kuweza kurudi kwa Mr. Cheng.
回去告诉他，
Kamateni ulana arudishwe kwa bosi wake, sababu naye kanipatia ninachoweza kuhitaji.
让我看见。
Sina shida na maisha yako. Aondolee hapa. Kapigwa gunia. Wanamuondoa Dalo hapa. Lakini nilikuwa na target ya kuhitaji kuweza kumuondoa kabisa. Ila kwa sababu Taza karudi salama salimini, basi Dalo naye atarudi katika mikono ya Mr. Cheng. Kwa hiyo kazi ya undercover itaendelea pale pale. Haya sasa.
怎么回事？
Wakamchomoa pale na gunia kumhamisha kumpeleka kwenye ile truck, ambapo ndiko atakapoweza kupelekwa kwa Mr. Cheng sasa, kwa bosi wake. Lotion alihitaji kufuatilia issue kuhakikisha kwamba jamaa yake anafika sehemu ya usalama bila kudhurika. Sije ikawa ni tofauti, akapelekwa chocho zingine na kuweza kudhurika. Kwa hiyo ni lazima kuweza kuweka ulinzi nyuma yake. Baba iko zake ndani ya gari, kapigwa gunia, anarudishwa kwa Mr. Cheng. Lakini mkale wanamuita Lotion alikuwa akifuatilia truck kuangalia usalama ndani ya truck. Je, jamaa yupo? Huyo hapo Lotion. Hiyo ni 18. Akaanza kufukuzia ile truck na ndiye kwa nyuma kufungua kuzama ndani. Taza anajua alichoweza kukifanya kati yake pamoja na Amy. Yes.
我是我，
Mambo yakae level, kazi ya polisi iendelee kama kawaida bila kufahamika kwamba ni askari wa polisi, lakini siku anagundulika ni hatari juu ya maisha yao.
怎么样吧？
Baba uko salama? Hujadhurika? Naambia hapana, sijadhurika. Hapo Lotion akapumua kwa sababu mpango wa Taza alikuwa hajauamini.
达子杀了毛乐，
Anambia Taza hakika alikuwepo sahihi kwa kila kitu ambacho anakifanya.
我的减轻痛。
Ndio maana nilikwambia tokea mwanzo inabidi tuweze kutuliza akili kwanza, kwa sababu huwezi jua mpango wake ni upi.
他不是怕，
Lakini bado umeendelea kutokuweza kumwamini.
他未接电话，
Kama sio, ina maana kwamba maisha yangu mimi ningeweza kuangamia toka muda mrefu.
他说
Hichi ambacho nakifanya Taza, nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho atakuwa ameweza kukiona mbele. Na hata kama itatokea kwamba atakuja kuweza kuwa msaliti, isiyo kwa sasa, labda kwa wakati mwingine.
我刚
Lakini
死而生，
Lotion pia anakumbuka maneno ya Taza aliweza kumwambia kwamba mimi ndio pekee wa kuweza kusaidia maisha ya Dalo. Nitakapofika mimi pale, naye Dalo atamwachilia akiwa salama. Ni mpango niliweza kupanga mimi pamoja na mwanamke unaweza kumuita Amy kumsaidia Dalo.
完成。
Ndivyo alivyosema, kaambia ndio, ndivyo alivyoweza kusema. Je, kwa sasa umeweza kumwamini? Lotion hakusema chochote, ila alichoweza kuambiwa na Dalo ni kitu kimoja: niache mimi niweze kurudi pasipo kuweza kuonekana kwamba uko na mimi.
你说
We safari yako ishie hapa, alafu acha mimi niweze kurudi moja kwa moja kule kwa Mr. Cheng, isionekane kwamba tuna share na jambo lolote lile. Kwa hiyo naye pia ataamini kwamba nimeweza kuachiliwa na Mr. King baada ya Taza kuweza kurudi kule. Tutaendelea upelelezi na chochote kibaki kitakachoweza kutokea nitakujulisha. Nataka nikapange mikakati mipya tuweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kusambaratisha genge la kwanza kabla ya kuja upande wa pili Taza alipo. Kwa hiyo akamfunika na gunia akamwacha pale kwenye truck. Lotion akaamua kusepa. Dalo inabidi kuweza kurudi sasa kwa boss, wanaweza kumuita Mr. Cheng. Itakuwaje basi? Ni mwisho katika 18. Usikose katika sehemu ya 19 The King, nikwambia kwamba sina la ziada. Hii ndio unaweza kuita undercover. Story inazidi kusonga, ni upelelezi wa kina sana. Undercover. Mtihani ni mzito sana, kuweza kuitwa undercover si mchezo mchezo. Kuificha siri yako kutokuweza gundulika na adui kwamba wewe ni polisi mpelelezi yataka moyo sana, kwa sababu wewe ndio utakuwa umeweza kufanya maasi mengi pasipo kuweza kujitambua, lakini uko ndani ya kazi kama askari wa polisi, lakini mpelelezi. Here we go. Tukutane katika sehemu ya 19, 18. Bye bye. Ni The King. Good boy.